Jina naitwa Petro Charles Kamli. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu, pia namshukuru mwandaaji wa hii pambano au hii ligi Lameck Makamba kwa kutuletea burudani hapo. Shida hapo yani hapo shida ni kutokuelewana tu, yani ndio ilikuwa inaleta shida.
Majina naitwa Emmanuel Falesi, kwenye mpira waga wananiita Chama Emmanuel. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mpira mzuri, tumetoka na matokeo mazuri, tumepokea ushindi vizuri, na washabiki wetu tunawapanga tu watusapoti mechi inayofuata ya nusu fainali. Hatujui kwamba nani tutakutana naye. Mimi nampongeza sana Makamba Lameck kwa kuwekea haya mashindano, maana sisi vijana ndo kawaida yetu inatakiwa atusapoti hivi hivi. Muda mwingine wachezaji wataenda kuibukia hapa hapa Sarawe, wanatokea hapa wanaenda timu kubwa. Wapinzani nao pia walikuwa wamejipanga kushindana ili kusudi kufika nusu fainali, na sisi pia tulijipanga, tumepata nafasi moja tukaitumia.
Kwa majina anaitwa Tarikiso Mikoki, kocha mkuu shule ya sekondari Combine. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama. Namshukuru Mungu, watoto zangu wametoka bila majeraha yoyote. Lakini pia jambo la pili niweze kumpongeza mpinzani wangu, ameweza kutumia nafasi ameshinda. Kwa hiyo nimpongeze katika hilo. Lakini pia tunashukuru, tunaendelea kushukuru kwa huyu mdhamini wa haya mashindano Bwana Makamba Lameck kwa kuona uhitaji wa hili jambo kufanyika hapa katika kata yetu ya Sarawe. Mwitikio umekuwa mkubwa sana, mashabiki, wapenzi wa mpira wanajitokeza vizuri, kama unavyoona mashabiki wamekuwa wengi. Kwa hiyo ni jambo lililo jema. Kuna jambo ambalo linaonekana kwa vijana wetu na imani kuna watu wanawaona. Kwa hiyo kadiri muda unavyoenda vijana wetu watafanya vizuri. Pia niwakumbushe ni mara yetu ya kwanza kama Secondary Combine kuja kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo next time ninaamini tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu tayari watoto watakuwa wameshapata uzoefu, wameshapata hizi mechi mbili, wameona mashindano yapoje na ligi inaendaje. Ni makosa ambayo wapinzani wameweza kutumia. Vijana walijitahidi kwa jinsi ambavyo walielekezwa. Kwa hiyo ni makosa yametokea, na mchezo wa mpira ni makosa. Utafungwa kwa sababu umekosea. Huwezi ukafungwa kama hujakosea.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joyce Mandi, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Mangu. Nipende tu kutoa pongezi kwa watoto wetu Sekondari Combine. Kwa kweli watoto wamecheza vizuri, hata nyie mmeona game. Watoto walikuwa wanajiamini sana, lakini makosa kidogo tu ndo yametugharimu. Na hii tunasema ni kawaida tu ya michezo, maana katika mchezo tunasema kuna kufunga na kuna kufungwa, pia kuna kudraw. Watoto wetu wamejitahidi sana, wamecheza kwa kujiamini, lakini ndio hivyo tumezidiwa mbinu. Na ukiangalia wanafunzi wetu bado ni vijana wadogo, walikuwa wanacheza na watu wazima, lakini ni wasii tu washabiki wetu na watazamaji kwa ujumla wasikate tamaa. Panapo ligi nyingine waje tu kwa sapoti watoto wetu. Watoto wetu wako vizuri, wanajiamini na wanacheza vizuri, sema tu wamezidiwa mbinu, lakini narudia kusema kwamba ni kawaida tu ya michezo, kupoteza ni kawaida ya michezo. Bwana Lameck mimi nazidi tu kumsisitiza asikate tamaa, aendelee tu kusapoti vijana wetu. Tena sisi walimu ndo tunafurahi sana tunavyoona watoto wetu wanavyoshiriki michezo kama hii, tunajipa moyo kwamba ni maandalizi mazuri ya UMISETA, maana kwenye UMISETA ndo watoto wetu wanahitajika kwa ajili ya kucheza michezo mbalimbali. Hivyo aendelee tu kutoa kusapoti timu sasa kwa wanafunzi wetu.
Kwa jina mimi naitwa Clement Ndira. Nashukuru sana kwa mchezo wa leo kumalizika salama. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi wa leo wa goli 1. Mechi kwangu ilikuwa ni nzuri, maana jamaa wamejaribu kuforce sana, ingawa sisi tunawabidi kwa force vizuri zaidi. Maana niliona udhaifu ambao ulikuwepo kwa wachezaji wangu, ikabidi nifanye hesabu ya haraka haraka ili nipate matokeo. Tunampa hongera sana Lameck Makamba, namshukuru sana kwa kuandaa mchezo huu, maana vijana wetu wataibua uchezaji wapate fursa wa kucheza hata NBS kwa maana ya ligi kuu.
Na mechi ya leo ilikuwa ni nzuri, imemalizika salama.
Na kiuhalisia Kano wameshinda goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Emmanuel Mcheyeki dakika ya 57. Kwa Kano amequalify kwenda hatua ya nusu finali baada ya kuwafunga Sekondari Combine goli 1. Mechi itakuwa ni kati ya Bea na Mahakama. Kwa hiyo tunaomba washabiki wa mpira wa miguu wawe mapema kwa sababu mechi sasa zinaanza saa 10 kamili. Lakini pia leo kulikuwa na cha ziada, man of the match alikuwa na zawadi ya ziada ambayo kwamba alipewa zawadi ya Sheni Gadi na mshabiki alileta hiyo zawadi. Kwa yote kwa yote mashindano ni mazuri na tunaomba washabiki wazidi kujitokeza. Mashindano ndio yamefikia kuzuri na tunawasisitiza kwamba wawahi kufika viwanjani. Siku ya Jumatatu kuna siku ya nafikiri ya uhuru, sawa? Kwa hiyo ligi itasimama, lakini pia kutakuwa na mechi kati ya Salawe na Soro. Kwa hiyo pia tunawaalika mashabiki wahudhurie kwa sababu kutakuwa na matukio muhimu yataanza asubuhi, lakini jioni kutakuwa na mechi. Ina maana mkuu wa wilaya pia atakuwepo hapa kwa ajili ya shughuli ya siku ya uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha washabiki wote wahudhurie kwenye kiwanja cha michezo cha shule ya msingi Mangu A.